Unakuta sasa wewe unakataliwa kile unakoenda. Kuna watu wengi wana roho za Kaini hapa. Ukienda shambani kulima, yani wewe ndo mazao yako yanakufaga tu, wanyama wako ndo wanakufaga tu, yani mtaani ndo kabisa haujulikani hata ukipiga chafya kama upo. Hiyo ni roho ya Kaini. Lakini pekee kinacholeta kibali tafsiri yake ni kutenda mema kwa Bwana. Sasa walio wengi hawatendi mema kwa Bwana, na mmebaki kuanza kukasirikia wale walio na kibali. Inawezekana ukawakasirikia walio na kibali kanisani, lakini kumbe kuna namna hawa watu mara moja tu walitenda vyema kwa Bwana. Hichi ndicho kizazi cha Kaini kinacholitesa kanisa. Maana roho za Kaini ndiyo miungu inayotutesa leo. Wengine utasikia nimetoa sana sadaka. Ndicho alichokifanya Kaini, alijihesabia haki, amevuna, alafu yale mabaki ndio akampelekea Bwana. Mungu wetu hapokei mabaki. Mungu wetu anapokea kitu kizuri ambacho kikitoa kinakuuma ndani yake. Wengine wanasema sadaka inaouma. Sadaka ndani yako ikriki.